أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sasa baada ya kuona hadithi ambazo zina
Tumedondoka rasmi studio yetu
Katika Uislamu ambao utamwona
Ya dini. Nimefika Kirundo Islam siku moja katika
Mwezi mzima kwa mtu mwingine, wewe umehesabu hayo kwa
إن أفضل أيامكم عند الله
الذين
بالنسبة لنواقض الوضوء هل
الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا.
Wa pili umeenda kwao ukamnunua, sio kama hao wayaya.
Naam.
Kwa yule ambaye ni msomi wa dini ataelewa kwamba si ukosefu wa adabu.
Ndio.
Kwa sababu kumradi
Watu wakiambiwa hii ni fitna, anasema Ibn Mas'ud, watu wanaona tarika imebadilishwa.
الشرعية أنه يترك الصلاة فإنه يكفر بذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة، أخرجه مسلم في صحيحه.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Tutayaweka sawa kadri pale Mwenyezi Mungu atataka kutufikisha. Shukran.
Sikwambii habari ya mmomonyoko wa maadili baina shababi washabat.
Min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadan.
بحيث لا يمر الشهر على المسلم إلا وقد ختم القرآن.
Na kwenda katika Uislamu, je, mtu huyu anaitwa kwa karitadi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sasa baada ya kuona hizo hadithi, baada ya kuona hadithi ambazo zinaruhusu kumuua yule ambaye karitadi, na bila shaka hadithi hizo ni sahihi, hazina shaka ndani yake, ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali kutoka katika ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kayazungumza, na wala hatuna shaka na hilo. Sasa sikilizeni ujinga wa bwana huyu Abdul Hashim ambapo upo ujinga wa bwana huyu Abdul Hashim ambaye ni mmoja katika walimu wa Lisea kwa Mibunya Kabiga, akazungumza katika maneno yake akasema hivi:
Lakini hadithi haikusema anatoka Muislamu, hadithi imesema tu mwenye ataritadi kutoka mdini yake. Sasa subiri, Ukristo sio dini. Na ule Mkristo akiritadi kutoka Mukristo akaingia Muislamu wamuue. Upagani sio dini. Mwenye atasema sio dini apandishe mkono juu. Kisha ya ayyuhal kafirun, mwisho Mtume anasema aje? Lakum dinukum waliya dini. Mwe mna dini yenu na mimi na dini yangu. Maana yake Mtume anareconnaître kama ni dini.
Hapa pakadhihirika ujinga wa bwana huyu Abdul Hashim. Vipi mtu atoke katika ukafiri aingie katika Uislamu, wewe useme kuwa karitadi? Nini maana ya ridda? Mtu ambaye anatoka katika ukafiri anaingia katika Uislamu, watu wanasema kuwa karitadi. Hebu acheni tumfunze bwana huyu. Ridda, kuritadi, maana yake arrujuu an dini alislam ila alkufri. Kuritadi maana yake ni mtu kutoka katika dini ya Uislamu na kwenda katika ukafiri, ndio maana ya kuritadi. Mtu akisema irtadda an dinihi, ameritadi kutoka katika dini yake, ai idha kafara ba'da islami, bimaana ni mtu ambaye atakayekufuru baada ya Uislamu, ndo anaitwa murtad. Aliyeritadi ni mtu ambaye katoka katika Uislamu, mtu ambaye katoka katika Uislamu na kwenda katika ukafiri, ndo mtu ambaye karitadi. Ama mtu ambaye katoka katika ukafiri na kwenda katika Uislamu hawasemi kuwa karitadi. Na dalili ya hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeyote atakayeritadi miongoni mwenu kutoka katika dini yake, bimaana kutoka katika dini yake ya Uislamu na kwenda katika ukafiri, fayamut wa huwa kafir, akafa hali ya kuwa ni kafiri, bimaana karitadi kisha akaendelea katika ukafiri wake mpaka akafa bila kutubia. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao ndio ambao matendo yao yameharibika duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar, na hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na wataishi katika moto wa jahannama milele. Katika Suratul Baqara aya ya 217. Kwa hiyo Allah kataja atakayeritadi, bimaana kuritadi ni kutoka katika Uislamu na kwenda katika ukafiri. Alisema Allah, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, atakayeritadi kutoka katika dini yake ambayo ni ya Uislamu akafa hali ya kuwa ni kafiri. Hii ni dalili tosha kuwa kuritadi ni kutoka katika dini ya Uislamu na kwenda katika ukafiri, na wala sio kutoka katika ukafiri na kwenda katika Uislamu. Hili jambo tu bwana huyu Abdul Hashim kulizungumza imetuthibitishia kuwa bado ni mjinga katika dini ya Uislamu, anatakikana asome. Ama sasa mtu anapotoka katika ukafiri na kwenda katika Uislamu, je, mtu huyu anaitwa kwa karitadi? Unaposema aslama, mtu anapotoka katika ukafiri na kwenda katika Uislamu anakuwa amesilimu, anakuwa jaritadi. Aslama yuslimu islama fahuwa muslim, ay inqada. Mtu anapotoka katika ukafiri na kwenda katika Uislamu, mtu huyu hawasemi kuwa karitadi, bali wanasema kuwa kasilimu. Kaslimu, sawa. Kwa hiyo unaposema aslama, bimaana dakhala fi dini alislam wa asbaha muslima. Ukisema aslama, bimaana aliingia katika dini ya Uislamu na akawa Muislamu. Na dalili katika hilo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema akiwazungumzia Mayahudi, fa in aslamu faqad ihtadaw, ikiwa Mayahudi na Manaswara, hapo alikuwa anazungumzia Ahlul Kitab ambao ni Mayahudi na Manaswara. Allah akasema fa in aslamu faqad ihtadaw, ikiwa Mayahudi na Manaswara watasilimu, kwa hakika watakuwa wameongoka. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno aslama, bimaana wamekusilimu. Fa in aslamu, ikiwa watasilimu, kwa hakika watakuwa wameongoka. Kwa hiyo mtu anapotoka katika dini ya ukafiri na kuingia katika dini ya Uislamu, Haisemi kuwa karitadi, bali unasema kuwa kasilimu. Sawa? Taibu. Na vile vile hadithi ambayo imekuja ikataja neno hilo la kuslimu, hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema kana ghulamun yahudi yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama famarida, palikuwa kijana mmoja Myahudi alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anafanya kazi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kijana huyu akaumwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yauduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaenda kumzuru kijana huyu Myahudi wakati anaumwa. Faqa'ada 'inda ra'sihi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akakaa mbele ya kichwa chake, bimaana pembezoni mwa kichwa cha kijana yule Myahudi. Faqala la, kisha Mtume akamwambia aslim, silimu. Sikiliza, Mtume akatumia neno aslim, akusema irtad, amesema aslim, silimu, bimaana toka katika ukafiri ingia katika Uislamu. Fanadhara ila abihi, kijana yule akamtizama baba yake. Alipomtizama baba yake faqala la, baba yake akamwambia ati' Abul Qasim, mtii baba yake na Qasim, bimaana mtii Mtume, ufuate maneno ambayo kakwambia. Sawa. Fa aslama, sikia, fa aslama, kijana yule akasilimu. Imetumia neno fa aslama, akasilimu, bimaana katoka katika ukafiri akaslimu, bimaana katoka katika Uyahudi akaslimu na kwenda katika Uislamu. Fa aslama, baada ya kijana yule kusilimu, fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa huwa yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoka huku akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kamuokoa kijana yule kutokamana na moto. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari, hadithi ya 1356. Tizama hadithi hii imetumia neno fa aslama, akaslimu. Sasa bwana Abdul Hashim, elewa, mtu anaposema irtadda, ameritadi, bimaana ni yule aliyetoka katika ukafiri. Subhanallah, irtadda bimaana ametoka katika Uislamu akaenda katika ukafiri, ndo ambaye karitadi. Ama ukitumia neno aslama, bimaana ametoka katika ukafiri akaenda katika Uislamu, ndo maana yake aslama. Sasa huu bwana Abu Hashim, subhanallah, afwan, Abdul Hashim. Nikisema Abu Hashim ni shekhe wetu wa Kenya, katika mashekhe wa Salafi, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi. Ama huyu mzushi wa Burundi ni Abdul Hashim, mwalimu wa Komibunya Kabiga. Sasa huyu Abdul Hashim atofautishe mambo mawili haya, kuritadi na kuslimu. Kuritadi unakuwa umetoka katika Uislamu na kwenda katika ukafiri. Kuslimu unakuwa umetoka katika ukafiri na kwenda katika Uislamu. Kusema kwake maneno haya, alikuwa anataka kudhoofisha hadithi hii na kuonekana kama ni hadithi iko katika Bukhari ambayo ni dhaifu, sio ya ukweli. Ndio maana akatumia neno hilo kwa ujinga. Ngo ikiwa kwanza akasoma hadithi kinyume, haikuja katika Bukhari kama alivyosoma yeye. Katika mazungumzo yake huyu bwana akatumia neno, akazungumza akasema hivi.
Lakini hadithi haikusema anatoka Muislamu, hadithi imesema tu mwenye ataritadi kutoka mdini yake. Sasa subiri, Ukristo sio dini.
Na ule Mkristo akiritaji kutoka Mkristo akaingia Muislamu wamuue.
Vipi mtu atoke katika Uislamu, katika Ukristo aende katika Uislamu useme ameritadi? Aliyeritadi kama tulivyoona ni yule aliyetoka katika Uislamu akaenda katika Ukristo au katika ukafiri, ndiyo ambaye karitadi. Ama mtu akitoka katika Ukristo au katika Uyahudi au katika ukafiri akaingia katika Uislamu, huyu haisemekani kuwa karitadi, bali utasema kuwa kasilimu. Ewe Bwana Abdul Hashim mzushi Kadiani, tunakwambia hivi, kabla ya kuzungumza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi kwanza usome, jitahidi usome, uitafute elimu. Nenda Bwiza pale katika Madrasa Tahdhib, ujiandikishe darasa la pili au la tatu, wakufunze kutofautisha baina ya irtadda na aslama. Ukishajua kutofautisha irtadda wa aslama, ndio urejee sasa kusoma mengine katika dini, urejee kusoma mengine katika dini. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tumemjibu, japokuwa katika hotuba yake kazungumza mengi, lakini sasa yale mengine ameyazungumza kwa ujinga, hafahamu chochote. Sasa mimi nimemjibu kwanza yale machache ambayo yako sawa na elimu yake, ambayo yako sawa na elimu yake, kisha awe makubwa ambayo kaingia ndani yake asiyoyafahamu, tutamjibu baadaye akifahamu kwanza kutofautisha baina ya irtadda na aslama. Kwa hiyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa barakallahu fikum.